Oya mzee, unajua sijakuelewa. Yaani unanipiga kofi mimi mbele ya mademu? Mademu wa nyoko, kula mpalaso hiyo. Mzee, umeyakanyaga. Sisi ni jeshi, sipo peke yangu mimi. Leo tutakuonyesha sasa kwamba sisi ni wauni wa mtaani. Kitatu na kijua. Oya wauni njoni, kuna mzee kajichanganya hapa. Mungu wangu, huyu mzee wauni wakija watakuja kumfanya kitu kibaya. We mzee kimbia, wauni wanakuwaga na bisibisi, watakuja kukuchoma. Kanga lubeta wewe, waambie wahuni wenzako kwamba leo ni siku ya maadhimisho ya makofi duniani. Nitakuja tena. Ah, kumbe mchawi. Ndio maana nimeshangaa, huyu jamaa anapiga makofi au baruti? Jamani, kwanza poleni sana kwa matatizo haya makubwa yaliyowasibu. Nilivyosikia taarifa hizi niliogopa sana kwamba mzee Mnoge kageuzwa kuku. Huyu Athumani atakuwa ni mtu wa ajabu sana, kwa sababu kwa uwezo aliokuwa nao mzee Mnoge sikufikiri kama angeweza kugeuzwa kuku na Athumani. Athumani ni nyang'au, hafai kuwekwa kwenye kundi la binadamu kwa kweli. Sio jambo la kawaida kabisa. Mzee Mnoge huyu mzee mkongwe, mchawi wa zamani ambaye ameluka vigingi vingi, leo kageuzwa kuku. Mimi mwenyewe naogopa, jambo hili linatisha sana. Huyu Athumani tutawezaje kumdhibiti jamani? Bichulu, mimi naona tuanze na hili la kumsaidia mzee wetu Mnoge. Mnoge, Mnoge, hotate Mnoge, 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 hotate Mnoge, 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 hotate Mnoge. Jamani, hii kazi ni ngumu sana, naona imeshindikana. Nafikiri hadi itolewe kafara ya mtu ndo huyu mtu atarudi katika hali yake ya kawaida. Mnoge babu yetu jamani, sasa itakuwaje? Itabidi tupate hiyo kafara haraka. Inabidi mmoja kati yetu ajitolee kwenda kuchukua kafara ili tumsaidie mzee wetu jamani. Mimi hapa nitaenda kuchukua hiyo kafara. Tena kiukatili zaidi, naenda kumchukua mama yake na Athumani. Kitundu, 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 umesahau yale yaliyokukuta zama zile? Achana na mama yake wa Athumani wewe. Kitundu, kafara zipo nyingi sana, achana na mama yake na Athumani, huko ni kujitafutia matatizo mengine. Hapana, yuko sahihi. Kama inaweza kupatikana hiyo kafara ya mama yake na Athumani, iletwe hiyo hiyo, ndo kafara nzuri, maana hiyo itamuongezea nguvu huyu mzee Mnoge. Licha ya kumfanya arudi katika hali yake ya kawaida, lakini pia inaweza kumuongezea nguvu zaidi. Kitundu, nenda kamlete mama yake na Athumani hapa. Sawa mkuu. Kaka Raini wewe jamani. Wewe mwenyewe upo vizuri sana mrembo. Hakika leo nimeokota dodo. Jini mahaba mla nyama za watu, pumbavu zako. Nilikwambia nitakufuatilia kila kona ya mtaa. Hakuna kula nyama za watu tena. Oya bro, embu achana na demu wangu. Hujaona mademu wengine huko? Mbona unamshobokea demu wangu wewe? Bwana mdogo, huyo ni jini mahaba, achana naye. Oya mzee, embu peleka unyadundo huko, achana na mimi. Jini mahaba ya nyoko, sijui yukoje tu huyu babu, embu achana na mimi huko. Bwana mdogo, unaniona mimi bwabwa? Sasa subiri ukakione cha mtema kuni. Achana na mimi wewe, nenda zako huko. He, huu upepo wa leo mbona siuelewi? Mchawi. Alafu we baba, si ulipewa onyo na mwanangu Athumani kwamba usirudi tena hapa nyumbani kwangu? Mama, sina mazungumzo mengi na wewe. Wewe ni kafara muhimu sana na unahitajika sasa hivi pangoni. Haiwezekani na sio rahisi kama unavyofikiria. Sasa hivi nipo ngangari, mimi ndo mama yake na Athumani. Kula chuma hiyo.
Allah! Allah! Allah!